Utalii wa ndani.
Tanzania, yeah. Utalii wa ndani.
Utalii wa ndani.
Mtazamaji wa Channel 10, hii ni Utalii wa Ndani. Naitwa Samira Kiango. Kama ilivyoada, tunaangalia na kuthamini na kuupa promotion ama kutangaza utalii wetu wa ndani kama ambavyo serikali hii ya awamu ya 5 imeahidi inatekeleza, na hii ni katika kumsapoti rais wetu John Pombe Magufuli, JPM ama Chuma kama wengi ambavyo wamemwita majina hayo, na hii ni inatokana na harakati zake za kuipeleka Tanzania level za kimataifa. Lakini hapa tunajikita katika swala zima la utalii. Bado nimekita kambi kwenye mkoa wa Pwani na leo tena nimerudi hapa eneo hili la Kisarawe. Wiki iliyopita nilikuwa Pugu ambapo tuliangalia msitu wa Pugu, tuliangalia campsite ya Kanyiko, tuliangalia campsite ya Kinyanyiko, lakini pia tulikwenda mpaka juu kwenye ile viewpoint ambayo tulipata nafasi ya kuitazama jiji la Dar es Salaam na viunga vyake. Na leo bado niko Pugu, eneo hili la Pwani.
Tanzania, yeah.
Na sasa mtazamaji wa Channel 10, nakwenda kukutana na afisa msaidizi dada Regina Mwakifuna. Yeye ndio mwenyeji wangu ambaye amenipokea hapa Pugu na atatupa historia fupi kuhusiana na uhifadhi, utunzaji wa bwawa hili, eneo hili la Pugu. Karibu sana dada Regina.
Asante, nashukuru. Kwa majina naitwa Regina Felix Mwakifuna, ni msaidizi msitu TFS Kisarawe na ni msimamizi wa shughuli zote za utalii zinazoendelea ndani ya msitu wa hifadhi wa Pugu. Kivutio tunachokiona mojawapo ni bwawa la Minaki ambalo linapatikana katika msitu wa hifadhi wa Pugu. Ni bwawa kama bwawa mnaloliona na ni chanzo cha maji yanayosambazwa katika wilaya ya Kisarawe. Na kuwepo kwa haya maji ni kusudi la utunzaji wa misitu kutoka Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Wameweza kuhifadhi bwawa vizuri, wananchi kutoka wilaya ya Kisarawe wameweza kupata maji. Na vile vile ni kivutio kwa sababu tunapata watalii wengi kutoka nje na ndani kwa ajili ya kuja kuliangalia hili bwawa la Minaki. Watu wanafurahi wanavyoona haya maji, wanayashika, wanalizunguka hili bwawa, wanaenjoy wanavyoona ni vivutio vingi, wanaona wanyama, ndege ambao wanakuja kushangaa haya maji, ikiwemo hata nyoka. Pembezoni unaweza kukutana na nyoka kama chatu na nyoka wengine kama kobra na nyoka wengine wadogo wadogo. Kwa ni watalii wengi ambao wanaingia ile eneo, wanafurahi kuyaona haya maji na kufurahi kuona hii miti, na vile vile wanajiuliza haya maji yamekuwaje? Lakini kwa afisa msitu msaidizi wa Kisarawe naweza kuelezea kwamba kuwepo kwa haya maji kutokana na utunzaji mzuri wa msitu wa hifadhi wa Pugu. Asanteni, karibu sana Pugu.
Asante, lakini hatujaishia tu hapo kulifahamu hili bwawa kwa sababu naambiwa kabla ama kuna wakati maji huwa yanajaa. Endapo maji yanajaa au yanafurika, hali ya eneo hili inakuwaje? Ni salama au nini ambacho kinaweza kikatokea baada ya maji kutokea kwa mengi zaidi?
Asante, nashukuru. Maji yanavyojaa kutokana na mvua, hali inakuwa ni shwari na ni salama, kwa sababu kuna njia ambazo zinaweza kupunguza maji. Kuna sehemu ambayo maji yanapita, yanaingia, yanaelekea. Kuna sehemu ambayo ungepata muda wa kwenda kuangalia, ni sehemu inaitwa Bamboo Campsite, ambako maji yanapita yanatiririka kuelekea huko chini, lakini hayaathiri kitu chochote kile, kwa sababu bado yanaingia kwenye hifadhi. Kwa hakuna athari zozote, maji yanazidi kuwepo.
Kwa kawaida penye bwawa lazima kuna mifugo ama kuna ufugaji, na si mwingine ni samaki. Katika bwawa hili, je, tunaweza tukapata samaki? Na kama samaki wapo, ni samaki wa aina gani?
Kikweli hakuna ufugaji kwamba kuna mtu anafuga.
Samaki wapo, lakini Wanavuliwa?
Wapo. Hapana.
Havuliwi.
Kwa hiyo ni mapambo tu, hapa ndio utalii wenyewe yani.
Ndiyo, kwa sababu anapokuja mgeni kama wenzetu hao wazungu, yeye anajisikia tu ule loko, yani jinsi wanavyovua kienyeji, wanashika nyuzi, wanashika wale wadudu na ule mti, naye anajisikia ile kuweka ile nyuzi au ndoana kwenye maji, akipiga ile picha ni kivutio mojawapo kwa watu wengine.
Ndoana.
Kwa ni wengi wanakuja wanaweza kufanya vitu kama hivyo. Kwa ni kivutio mojawapo cha watalii anavyoingia, kwamba anaweza kavua samaki kwa hivi, anaweza katunga nyuzi yake na mdudu ndoano akaituma pale, ni furaha kwake. Yeah.
Lakini nataka kufahamu, je, kuna wakati maji haya huwa yanakauka?
Ni kweli, lakini kwa kipindi cha miaka 3 hii haijatokea sana kukauka kwa sababu tupo vizuri katika utunzaji. Vipindi vya nyuma kulikuwa kuna kauka ya maji kwa sababu kuna uharibifu mwingi ambao ulikuwa unatokea, kwa sababu watu wanachoma misitu, wanakata miti, wanachoma mikaa, wanakata majengo, kwa sababu uoto wote ukiisha unavyouona huko juu na maji hayawezi kujaa hapa, lazima yapungue na kuwa chini kabisa level ya kote kule unakuwa hakuna maji. Lakini jitihada kubwa ambayo inafanyika na ofisi ya TFS Kisarawe ndiyo inapelekea mpaka saizi maji kuwa hivi na yanapendeza katika hali yake.
Okay. Unatoa rai gani sasa kwa wananchi ili waje kwa wingi kufanya utalii wa ndani hususan katika bwawa hili la Minaki?
Mi napenda kuambia Watanzania wenzangu kwamba karibuni sana kwenye utalii wetu wa ndani ambapo kuna vivutio vingi tunavipata kwenye huu msitu wa Pugu. Mojawapo ni bwawa. Karibu kuna watoto wengine wamezaliwa huko mjini wameona maji ya bomba, hawajawahi kukutana na maji yanayotembea kama hayo, na kumpeleka mtoto mpaka kwenye beach huko sehemu gani, lakini hapa tunakaribisha kwa sababu kiingilio tu ni 2000. Kwa unaweza kaja na familia yako, mtoto kuyaona ya maji anashangaa, hajawahi kukutana na maji yakitembea kwa namna hii. Kwa hiyo napenda kukaribisha Tanzania wenzangu, karibu sana msitu wa hifadhi wa Pugu.
Maji haya ni salama kwa asilimia ngapi? Je, mtu anapokuja kufanya utalii wa kuangalia bwawa hili la Minaki anaweza akapata fursa ya kuburudisha mwili kwa kuogelea au kwa kufanya kufua au kwa matumizi mengine yoyote?
Hapana, haturuhusu hicho kitu kwa sababu haya maji ni maji ambayo yanatumika katika wilaya ya Kisarawe. Ni fursa mojawapo na ni umuhimu mojawapo ya msitu wa Pugu kuhifadhi haya maji kwa ajili ya wananchi wanaoishi wilaya nzima ya Kisarawe, wanapata haya maji. Hasa hawezi kaingia mtu kuoga au kufanya shughuli yoyote ile, hairuhusiwi. Unaweza ukayashika ukapiga picha, lakini sio kuingia na kuweza kuoga.
Haya, mtazamaji wa utalii wa ndani, hiyo ndio fursa, lakini ni moja ya kivutio kikubwa cha bwawa hili la Minaki, kama ambavyo dada Regina ametupa historia fupi, lakini pia ametupa zile mandhari na muonekano wa bwawa hili, lakini jinsi gani wao sasa kama TFS wanapambana na kulitunza na kutunza vivutio vingine ambavyo vipo katika msitu huu wa Pugu, wilaya hii ya Kisarawe, mkoa wa Pwani. Nataka sasa tutembelee baadhi ya maeneo, dada Regina, tuangalie na upande wa pili, japokuwa leo kidogo hali ya kijiografia sio nzuri, mawingu, mvua, lakini kwa sababu tunataka tukuletee kitu kizuri, kitu bora kabisa kupitia utalii wa ndani kutoka hapa Channel 10, tukasema mvua haiwezi ikazuia majukumu yetu ama tusifanye shughuli ambazo zimetuleta kufahamu mto huu wa Minaki. Lakini hapa ni Bamboo Campsite, mtazamaji wa utalii wa ndani kupitia Channel 10. Bado upo nami Samira Kiango, lakini tu umetoka kuliangalia bwawa la Minaki na maajabu yake na vivutio vyake vya utalii, kama ambavyo umepata historia fupi na umeweza kumsikiliza dada Regina. Huyu ni afisa msaidizi kutoka TFS, na kufika hapa tunataka tuangalie mandhari ambayo inawafanya watalii kuja kutembelea lakini kupumzika. Hata sisi wa Tanzania sasa hivi tumepata mwamko wa kutembelea vivutio vyetu vya ndani, kwa sababu zamani tulikuwa tuna uoga wa kutoka kwenda kufanya utalii wa ndani kwa kuogopa gharama, lakini kama utakuja Pugu, utakuja eneo hili la Bamboo Campsite, basi kwa kiasi kidogo tu utaweza kupumzika wewe na marafiki zako, mkaenjoy, mkafurahi kutokana na mazingira mandhari nzuri ambayo ipo hapa. Na kikubwa ambacho nataka nifahamu kutoka kwa dada Regina ni kuhusiana na hii mianzi. Kwa kuitazama mianzi hii sio ya kawaida, mtazamaji wa Channel 10, kama ambavyo unaiona. Twende tukafahamu mianzi hii ni aina gani na kwa nini imefungamana fungamana na ni moja pia ya kivutio kwa wageni wanaokuja katika campsite hii ya Bamboo. Karibu sana dada Regina.
Nashukuru mtangazaji. Na hapa ni kivutio kingine mojawapo ambacho ni campsite ambayo inapatikana ndani ya msitu wa hifadhi wa Pugu. Maana toka awali tumeelezea kwamba ndani ya msitu wa Pugu kuna campsite tatu. Campsite ya kwanza ni Kinyanyiko campsite ambayo tumetoka kuitazama, na campsite ya pili ni Albizia campsite ambayo bado hatujaiona. Ni campsite ambayo imezungukwa sana na miti ya albizia na ndio maana ikapewa jina la Albizia. Na vile vile Kinyanyiko ni kwa sababu ya ile kona kali ya Kinyanyiko, nayo ikapewa jina la Kinyanyiko. Na hapa tupo kwenye campsite ya Bamboo. Nayo bamboo ni kwa sababu bamboo manake ni mianzi kwa Kiswahili, kwamba imezungukwa sana na mianzi fulani ambayo mtu akija lazima ajiulize hii ni mianzi ya aina gani, maana tumezoea kuona mianzi ile ya aina nyingine. Ile nyingine wanatengenezea hata pombe inaitwa ulanzi, watu wanajiuliza hivi tukija hapa tunaweza kutengeneza ulanzi au inakuwaje? Lakini kwa kutazama wanaiona ile mianzi ambayo unatengenezea ulanzi ni mianzi ambayo unaweza ikaishikika, unaweza ukaukata, unaweza ukauvuta, lakini huu ni mwanzi ambao huwezi kuukata. Hata ukifanikiwa kukata mwanzi, tajabu huwezi ukautoa wote kama ulivyo.
Tanzania, yeah.
Hii ni mianzi ambayo ni mianzi imetofautiana na mianzi mingine ile niliyotoka kuielezea ambayo inatengenezea pombe ya ulanzi. Kwanza hii ni mianzi ni mirefu, imeshikana, ina miba. Ile mianzi sio mirefu na haijashikana. Pili, ile mianzi ina majani ambayo yanashikika. Lakini kwa kuangalia hii mianzi huwezi kaona jani lake kwa lishika kirahisi kwa mkono, sehemu ambayo nafikia mimi mkono kukamata.
Kwa mkono.
Lakini yule mwanzi unaweza ukashika majani yake, na vile majani yake ni mapana kidogo zaidi ya haya. Haya ni membamba.
Kwa hiyo pia ina miba hiyo.
Yeah. Ina miba, na vile vile ule mwanzi mwingine ule ungeweza kuona hata jani lake lipo sehemu hii hapa, unaweza ukashika, unaweza ukautathmini ni mwanzi gani, lakini huu unaishia kutazama majani yake yapo chini kama unavyoona, na kuonekana muonekano wa majani hapa chini. Wengi watalii wanavyokuja hapa, wa nje na wa ndani, wanafurahia haya mazingira, hasa kipindi cha jua ambacho kunakuwa na joto kali. Watu wengi sana wanakuja hapa wanalala, umekuwa kama mkeka, kama unavyoona hivi ni mkeka. Kama watu walikuwa na sherehe zao graduation, aidha vipaimara, mtu anakuja hapa birthday, mtu anakuja hapa tayari limekuwa jamvi, anaweka meza yake, viti vyake, wengine wanakaa hapo chini wanakula, wanaenjoy kwa mazingira kama haya.
Birthday.
Pili, wanavyoondoka lazima na wenyewe wachukue picha. Wanavyoiweka kwenye mtandao watu wanashangaa, hiyo ni mianzi au ni nini? Vile vile muonekano wa hii mianzi ilivyo, hata usumbufu wa watu kuja kuharibu, kukata hii mianzi, kwa sababu yeye yenyewe ina hali ya kujilinda. Mtu mwenyewe yani hadi kufikia mwanzi kukata ni vigumu, sio rahisi. Lakini ingekuwa ni mianzi ile mingine ingeweza kukata. Kwa hiyo hapa sio rahisi kukata mwanzi. Na ndio maana watu wengi wanakuja hapa, na wengi tumepata wageni wengi toka nje. Hii mianzi wanakuja kuishangaa sana, kwa sababu kama unavyoona ukiangalia uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mpaka kufikia msitu wa hifadhi Pugu ni kilomita 13. Kwa watu wengi wanavyoshuka ile eneo, wakisikia bambuu wanataka waje waitazame ni bambuu gani, wanakuja kuangalia, kumbe hii ni ndio bambuu. Kwa hiyo watu wengi wanaacha kwenda kule kuangalia sijui maji sijui nini, lakini lazima waione hii bambuu. Kwa hiyo ni spishi au ni mmea mojawapo ambao unashangazwa sana katika msitu wa hifadhi wa Pugu. Maana ni wengi wanakuja wanatamani hata wakate mmea wakatengeneze vitu, lakini sisi hatujaingia huko kuingia kwenye uvunaji. Tungeruhusu uvunaji, huenda wangeweza kuvuna wakatengenezee vitu mbalimbali ambavyo wengine wanataka watengenezee toothpick, wengine wakataka watengenezee majamvi, wengine wanataka trays kwa ajili ya kwenye mahoteli nini, lakini sisi kwa hifadhi kuona tu hivi ni vigumu kuachia watu waje kuvuna.
Majamvi.
Kwa hiyo ni kivutio ambacho ni kizuri, si kwa Mtanzania, si kwa mtu wa nje kuja mahali hapa.
Okay. Ni dada Regina akitupa sasa hali halisi ya eneo hili la Bamboo, lakini pia muonekano wa mianzi hii ambayo ni kivutio kikubwa sana kwa wageni wanaokuja eneo hili la Pugu kujionea utalii wa ndani. Lakini majani ambayo unayaona ni kweli kabisa ukiyatazama yanafanania na mkeka. Basi na mimi nikae chini kwa sababu ni sehemu salama kwa ajili ya kupumzika na kufanya mwili ukapumzika, si vibaya. Na kweli kama unavyoona ukiangalia majani ni kama mkeka kabisa, haina haja ya kuweka kitu kingine. Na tutazungumza pia na kaka Bonventura. Kaka, karibu karibu jamvini.
Asante sana.
Hey, karibu jamvini bwana.
Kaya
Huwezi kukunja miguu, nyoosha.
naweza kukunja vizuri sana.
Wewe umepitia madrasa eh?
Ya, vizuri sana.
Haya, umemsikia dada Regina hapo akitupa historia ya eneo hili la Bamboo au campsite hii ya Bamboo na umuhimu wake na uzuri wake. Una kipi cha kuongezea kuhusiana na campsite hii ya Bamboo?
Kwanza tuamini kabisa hii bambu ni neno la kitaalamu, lakini kwa Kiswahili ni mianzi. Ni mimea ambayo huwa inaishi kwa karibu sana. Hata ule wanasema kugombania chakula ni kwa huwa ni tofauti na mimea mingine. Ndio maanake kwenye shina moja unaweza kukuta zaidi hata 1000 kuna imechipuka katika eneo hilo. Kama tunavyofahamu tabia halisi za mimea huwa zina tabia kugombania chakula. Chakula cha mimea ndio unakuta kuna oxygen au sorry, hewa tunasema carbon pamoja na virutubisho pamoja na maji. Hivyo vitu ni muhimu sana. Lakini ukiangalia kwenye shina la bambu unakuta hii bambu kwa asili ambayo imeota hapa imekaa kwenye shina moja unakuta zaidi hata 200 katika eneo moja. Kwa hiyo inaonyesha bayana kwamba ugombaniaji ule ushindani wa kupata chakula ni kwa kiasi kidogo. Pia tunavyoamini katika eneo hili mnavyoliona ni mwinuko wake ni kuna mwinuko mkubwa sana. Kwa hiyo sisi kwetu tunaona ni kama ni faida kwa sababu kwamba inazuia hata kwenye mmomonyoko wa udongo, kwa sababu ni eneo ambalo limenyanyuka na maji yale yanayokuja yakifika kwenye usawa wa kwenye yale mashina ya bambuu au mianzi huwa inapunguza maji yale, yanapungua spidi, na hivyo uwezekano wa udongo kusafiri kutoka sehemu hiyo kwenda sehemu nyingine unakuwa ni mdogo, kwa maanake huwa inabakia kwenye yale mashina. Ukijaribu kuangalia hii mianzi ilivyokaa hapa, imeshikana juu pale, imeshikana juu kabisa pale. Hiyo ni kwa sababu ya ile hali ya hewa na uoto wake wa kiasili hapa. Kwa maana inapokaa ikajishika hivi, hata wengi wakija hapa wanashangaa sana, hivi pamekuwaje hapa? Imeshikana. Na ukifika hapa kile kipindi ambacho kuna baridi kweli, pana baridi. Ndio. Ukifika kile kipindi cha joto, ni sehemu ambayo kuna hali ya hewa ambayo sio kera, pana hali ya hewa nzuri sana, yenye utulivu kabisa. Kwa hiyo yani hivyo ni vitu ambavyo huwa tunaona hapa eneo hili, wengi huwa wanapenda kwa sababu hiyo. Huna sababu wewe mchana uje hapa una labda kuna unafikiria kwamba patakuwa na jua kali utashindwa kupumzika. Hapana, kama unavyoona jamvi letu hapa la asili hapa, ukifika hapo unachotaka kufanya, kama unataka kuongezea jamvi lako ni wewe, lakini unaweza kuandaa tu hapa, haya majani yanatosheleza, unaweka soda yako pale, unaweka keki pale, kama mnafanya birthday or whatever, unaendelea na utaratibu.
Majani hayo hata mtu akitaka labda kufanya sherehe za harusi inaruhusiwa, kuna utaratibu.
Hata sherehe za harusi wengine ni ruksa ya, inategemea na wewe mwenyewe umependa mandhari ipi kupendezesha ile shughuli yako. Yaani wewe mwenyewe unaruhusiwa kufika hapa. Okay. Cha msingi pale unatakiwa tu utoe taarifa kama nilivyosema awali kwamba unatakiwa ufike ofisini kwetu wakupe maelekezo, upewe, tuna walinzi wetu unakuelekeza mpaka unafika hapa, wanakuwekea na ulinzi, hivyo kwamba ufanye shughuli yako isiyokuwa na bughudha au kukosa kukosa usalama. Kwa hiyo tuna kitu kama hicho, tunatoa hizo huduma. Kama utapenda kwa ajili ya kukaa siku mbili tatu, si tunayo mahema, tuna tenti tunazo, tunaweza kukupa pamoja na pati. Na wale ambao wanataka waende kwa ajili ya nani, kwa ajili ya mapumziko, unaweza kuchukua hiyo tenti unakuja kupumzika pale, ila kutakuwepo na malipo kidogo sana, sio ghali kama watu wanavyofikiria.
Asante sana kaka Boniventura. Umemsikiliza akizungumzia campsite hii ya Bamboo, eneo hili la msitu wa Pugu. Ama kwa hakika Pugu Imebarikiwa, ina vivutio vingi sana na inapendeza kwa sababu kupitia TFS wamekuwa wakiendelea kutunza msitu huu wa Pugu na baadhi ya camps zingine ambazo zipo katika msitu huu wa Pugu, na ndio maana hata hali ya mianzi hii unaiona baada ya kupotea inazidi kukua na inakuwa katika hali nzuri kabisa ambayo inawafanya sasa wageni lakini pia hata wazawa kuja eneo hili kufanya utalii wa ndani.
Tanzania, yeah.
Na sasa kabla hatujaelekea kuangalia mapango ya popo, nataka kufahamu kuna ugumu gani sasa wa kuzitembelea kempu hizi ambazo zipo katika pori hili la Pugu la misitu. Kuna ugumu wowote au mtu yoyote anaweza kuja, mzee, kijana, watoto, kwa sababu rika zote zinataka kuja kufanya utalii wa ndani. Wanafikaje fikaje? Njia gani ambazo zinatumika ili mtu aweze kuja Bamboo ama na Mbinyiko, sijui wapi huko mmetaja, maana kuna macampsite mengi zaidi katika pori hili la Pugu. Nani, dada Regina ama kaka Boni Mvuntu?
Kiuhalisia kwamba nani Kisarawe, wilaya ya Kisarawe iko katika mwinuko na kuna barabara nzuri ya lami inayounganisha kuanzia Pugu, wanapaita Pugu Kona kuja mpaka Kisarawe. Lakini kabla hujafika Kisarawe mjini kama kilomita 5 unakutana na hifadhi yetu. Kwa ndani ndio tunakutana na hizi camping site. Kwenye hizi camping site unaweza kufika kwa gari, lakini kuna mita nyingine kila nani umbali ambao usiozidi kati ya labda wastani wa nusu kilomita unaweza ukatembea kwa mguu. Unaweza kutembea kwa mguu, kuna zile njia za asili ambazo tunasema nature trails, kuna zile camping site ambazo huwa tumeziboresha sisi, na maeneo yale yote yanafikika. Kimsingi ni kwamba kuna maeneo yale ya kutembea kwa mguu, yale maeneo yameachwa vile kiwasilia kwa sababu tuna ile kuzingatia zile mantiki za uhifadhi, lakini pia haziwezi kumzuia zikawa kama ni kikwazo kwa mtu yoyote, mgeni yoyote kufika kwenye maeneo yale, kwa sababu yote yanafikika kwa ujumla wake.
Na dada Regina, naambia kuna wakati miguu inakuwa inashindwa yenyewe kutembea katika hizi campsite, na unaweza ukajikuta unatembea kwa mikono na miguu ama hata kwa kusota chini. Hili nalo vipi?
Ni kweli ndani ya msitu wa Pugu kuna njia nyingi za asili. Kama tulivyotoka kueleza awali kwamba kwenye msitu kukuja watalii wa nje au wa ndani, unawapa maelezo kwanza kwamba kuna vivutio vifuatavyo. Kuna kivutio cha mapango ya popo ambayo kuna njia inapitika kwa gari na njia inapitika kwa miguu. Uchague, kuna njia ya kilomita 4 au njia ya kilomita 5. Wao wengine wanakuambia sisi tunataka kutembea tuangalie mandhari na pia tusikilize mlio ya ndege na pia tuangalie hivi vivutio vya kuangalia hawa butterfly. Sasa unamwambia kama upo tayari kwa ajili ya kutembea na upo fiti, tuendelee na safari. Sasa unamwelekeza kwamba njia hii labda unasota na hii njia unatembea kwa miguu kama kawaida, lakini mtu mwingine anaweza akachagua kwamba mimi nataka kwenda viewpoint. Unamwambia kuna viewpoint ya kufikika kwa gari kama ile tuliyofika mara ya kwanza ambayo ndio ipo kwenye matengenezo, lakini kuna viewpoint nyingine ya asili kabisa ambayo hatujaenda, inapatikana upande huu na unapanda kuna kimlima. Hiyo viewpoint ambayo inapatikana upande huu, hiyo ni viewpoint ambayo unaenda kwa miguu, hakuna kwenda kwa gari. Hiyo unaweza ukatembelea magoti na unaweza ukainama, kwa sababu hizo njia tumeziacha maksudi. Na kuna njia ambazo unainama, kuna mti unapita kwa juu utainama. Na pili, unaweza kumueleza kwamba kuna kivutio kingine ndani ya msitu wa Pugu ni mapango ya mizimu, ambao wenzetu wazao wa Kisarawe huwa wana imani za kuabudu hiyo mizimu, kwamba anataka nini akaabudu. Kwa kuna vitu vingi unaweza ukavipata ile sehemu. Kuna vitambaa vyekundu wanakwambia vina maana gani, kuna shintano dala watu wanazirusha huko. Kwa ukimpata mwenyeji mzee ambao ni mzao wa huko, anaweza kukuelezea historia kwamba kupoje kupoje kupoje, ambacho ndio vitu vyote hivyo. Hata sisi tupo sasa hivi tumejipanga kwa ajili ya kukaa ili kujua kila kitu ambacho kipo humu na kwa kipo kwa malengo gani. Ingawa saizi hata ni wazawa, lakini wanajua umuhimu wa kwetu sisi kwamba tusingetunza hii misitu, hilo pango lisingekuwepo, kwa sababu watu wangekata miti, wangefanyaje, wangeharibu. Kwa hata wao wanavyofanya hayo matambiko yao mwisho wa mwezi wa 12, lazima watoe taarifa, wanaita barua kwamba tuna ibada zetu tunaenda kufanya huko, na sisi tunawapa kwamba asante, nendeni. Kwa hiyo unamwambia kabisa kwamba tunaenda, lakini njia ipo hivi.
Kwa mtu anakuwa tayari, na ndio maana hauwezi ukavaa kama nilivyo, unavaa laba, unavaa suruali, unajipanga vizuri. Kwa hiyo ni kweli kuna njia ambazo lazima utembelee
Makalio.
lazima utembelee magoti na lazima ushike fimbo.
Makalio.
Hivyo hayo yote yanawezekana kwenye ndani ya msitu wa hifadhi wa Pugu. Kwa hao wote, kwa vitu hivyo mtu ni utalii. Akifika pale anasota, mwingine ndo anapiga picha. Akifika ile sehemu mwenzake anatambaa, mwingine anapiga picha. Kwa ile picha akiweka kwenye mtandao, anashangaa hapa ni wapi? Akiambia ni Pugu, haamini Pugu hii ni Pugu gani kama hii. Yeah.
Basi ni burudani, ni mambo ya kusota kwa makalio, lakini kusota kwa magoti, yote kwa yote ni katika kutangaza na kujionea utalii wa ndani ambao tunajivunia sisi wa Tanzania. Na kwa karne hii ya awamu ya 5, kiukweli serikali imepiga hatua kubwa sana katika kutangaza utalii.
Tanzania, yeah.
Utalii wa ndani.